Mbalizi oye! Lakini kuahidi katika ngazi ya wilaya tumejipanga vizuri sisi pamoja na halmashauri zangu zote mbili, na katika mkoa tuna wataalamu wa kutosha kuhakikisha maagizo uliyoyatoa toka ulipoanza ziara mpaka leo yote tutayasimamia kwa kiwango cha kutosha. Lakini pili, kwenye eneo la mradi huu wa barabara ya njia nne, kwa kuwa ndiyo ahadi ya Mheshimiwa Rais, ndiyo keki ya taifa anayowagaia wanambeya, hivyo tutahakikisha mguu kwa mguu, sisi na wataalamu, sisi na taasisi ya TANROADS kuhakikisha hakuna muda unachezewa, hakuna shilingi inapotea chini, kuhakikisha barabara inakamilika kwa wakati na kwa viwango vilivyotarajiwa. Mbeya oye! Kwa niaba ya mkuu wa mkoa nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, ziara yako imezaa matunda makubwa kwetu, imekijenga Chama cha Mapinduzi, imerudisha imani kubwa kwa wananchi wa Mbeya.
Moja ya maelekezo ambayo Mheshimiwa alinipa ilikuwa ni kuhakikisha kusimamia kipande cha barabara kinachoanzia Nsalaga Mbeya mjini kwenda airport kilomita 29. Mheshimiwa Rais aliniagiza kwamba ikiwezekana uhamie Mbeya mpaka hiki kipande cha barabara kikamilike. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Na mimi nikamwahidi Mheshimiwa Rais sitamwangusha. Mheshimiwa Rais akasema, wana Mbeya nimewaahidi kuwaondolea hii adha ya foleni, lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais kama nilivyosema ni kujenga barabara hii kwa viwango vya Ulaya kuanzia Igawa, Songwe mpaka Tunduma, ili kupitia mkoa wa Mbeya tuweze kuimarisha uchumi wa wanambeya, lakini pia uchumi wa nchi yetu kwa kuhakikisha tunaboresha mawasiliano ya barabara kutuunganisha na nchi za SADC kupitia Zambia. Wanambeya, hongereni. Mheshimiwa Rais anakuja kuigeuza Mbeya nyanda za juu kusini. Sebule ya mikoa hii ni hapa Mbeya. Mheshimiwa Rais anakuja kuigeuza Mbeya iwe kama Ulaya. Na mimi nimhakikishie Mheshimiwa Rais, mkandarasi Mheshimiwa Rais alishatupatia fedha, nimekuja na yeye nimkabidhi kipande hiki cha barabara.